Je, unamkumbuka? Ni Ato Lemma Ayanu. Sasa amefariki. Lakini miaka 7 iliyopita ni mzee aliyefuja milioni 3 za walipa ushuru. Serikali ikambatiza Jenerali Stanley Mathenge. Akakaribishwa na kupewa heshima na taadhima ya mgeni mashuhuri. Akapokelewa katika mikahawa ya kifahari na kupewa ulinzi, lakini alipotakiwa kujitambulisha kama Mathenge, kitumbua kikaingia mchanga.
ስም አይደለም ጥራ እንትና በእንግሊዝኛ በደንብ እንገራቸው እኮ ይረሳኛል።
Kizungu, Kiswahili au lugha yake ya mama Kikuyu alikuwa hajui.
Hivyo tunairudishia serikali shukurani kwa kuturudishia Jenerali Mathenge.
Hakuwa Mathenge bali ni mzee mkulima Ato Lemma Ayanu kutoka Ethiopia aliokotwa na serikali shambani mwake Kotope, na Wakenya kuhadaiwa alikuwa jenerali wa Mau Mau Stanley Mathenge aliyepigania uhuru.
Ngojeni.
General Mathenge is my mother's brother.
Vile alikuja hapa hakuongea hata Kizungu, hata Kiswahili hakuongea, Kikuyu, hata Kijaluo tu.
Hatutaki kufanya makosa ile tulifanya juu ya Mathenge.
Alifariki mwishoni mwa wiki iliyopita akiwa na umri wa miaka 79. Ametuacha kabla ya kurejea tena na kutegua kitendawili chake cha kufananishwa na Mathenge na kuiacha serikali na fedheha kubwa na viongozi wengine kuachwa na kumbukumbu za mzee Lemma Ayanu. Purity Mwambia, KTN Leo.